Mama, ningependa kuuliza, kati ya sukari, chumvi na mafuta, ni kipi kinayumbisha lishe bora?
Hakuna chakula ambayo ni mbaya kwa afya yetu. Ni shida ni vile tunaitumia. Sukari ni nzuri sababu inatusaidia kuongeza nguvu kwa mwili. Chumvi iko na iodine na sodium, na pia mafuta inahitajika ili iweze kutupatia joto kwa mwili. Ukitaka kutumia chumvi vizuri, angalia unapoiongeza kwa chakula unatumia tu kijiko kubwa kwa hiyo chakula yenye unakula siku mzima, usizidi hapo. Na pia unapotumia sukari unahitaji tu vijiko 5 kwa siku na unazitumia kwa siku yote, sio mara moja. Shida ni kwamba tunachukua vyakula ambavyo viko na hii chumvi mingi na tunakula kwa wakati moja ama kikao kimoja. Na mafuta pia tunaweka mingi sana kwa chakula tunapopika. Tukikula vibaya ndivyo hii chakula inaanza kutudhuru.
Ni sawa kuepukana na chakula cha wanga, kinaongeza uzito?
Huwezi epukana na chakula cha wanga sababu ndizo zinakupatia nguvu na ndizo zinakusaidia ili uweze kutumia zile vyakula zingine umekula. Kitu pia unahitaji kufanya ni kupima, kukula kulingana na vipimo. Tuseme unakula ugali, hii kipimo ukikula 2 za hii itakutosha kama wewe mwanangu si mtu mkubwa. Lakini ukiwa unafanya kazi nyingi utahitaji kama 3. Kwa hivyo vipimo ndio itakusaidia. Na unapochagua hiyo chakula yenye wanga, ile ambayo iko na kala zaidi ndio iko na viungo mingi na vitamin ndani yake ama virutubishi. Kwa hivyo unapoichagua ile iko white, huwa haina hiyo sana, na inahitaji uwe unahakikisha unaongezea matunda na mboga ili uweze kupata hizo virutubishi.
Basi ni lishe gani mwafaka kwa mtu ambaye anajaribu kupunguza mafuta na uzito?
Ukitaka kupunguza mafuta na uzito, utaepuka na mafuta mingi, lakini uhakikishe kwamba unapima chakula chako. Vile nilisema hii unakula kama 2, utapunguza ukule 1, na unapoanza kupunguza unaenda polepole ili uweze kuzoea. Na pia hakikisha kwamba una balance kati ya chakula yenye unakula na ile mazoezi unafanya, usije ukawa unakula na hakuna mazoezi.
Tufafanulie, ni mtindo upi bora? Kufunga kula, kula matunda pekee au cleansing?
Kufunga kukula na kukula matunda peke yake ni vitu mbili tofauti. Unapofunga kukula inamaanisha kwamba unaacha kukula chakula kawaida, unaishi ukikunywa tu kama maji, na hiyo ni kawaida hata kwa wale ambao wanaamini mambo ya fasting. Lakini huwezi fanya hiyo kwa muda mrefu sana sababu utadhuru mwili na unaweza pata malnutrition. Unapo kula matunda, hiyo tunaita cleansing. Pia tunasema uikule kila wakati, sio kwamba utaikula wakati fulani alafu uache kuikula. Cleansing inahitajika kila wakati, na cleansing hufanyika unapokunywa maji kulingana na vile inatakikana, na pia kufanya mazoezi ili uweze kutoa ile uchafu ambayo iko kwa mwili.
Tuzungumzie kuhusu lishe inayofaa. Ni ipi lishe salama na ni ipi inayodhuru afya?
Hakuna lishe ambayo inadhuru afya kwa sababu chakula chote ni sawa. Vipimo ndio ya muhimu, na pia vile mwili yako inatumia hiyo chakula umeikula kwa kufanya mazoezi. Hiyo ndio kitu ya muhimu ili uweze kubalance na chakula iweze kukusaidia kujenga mwili. Na wakati uko mgonjwa, kuna vyakula ambavyo tunajua zinaweza kutusaidia tuweze kupigana na hii magonjwa. Vyakula sana sana zile ziko na kama machungwa na zile ambazo ziko bitter kama herbs na matawi ya miti ambayo tunajua kwa kiasili inatumika na inaweza kuwa ndio inatusaidia tupigane na magonjwa. Kwa hivyo hakuna chakula ambayo ni mbaya.